EMASUITE Management and Automation, Enterprise Management and Automation ndio mfumo wa EMASUITE, ndio mfumo wa EMASUITE. Na sasa tunaenda kupitia kwa pamoja jinsi ambavyo tunaweza kusajili bidhaa na huduma kwenye mfumo wa EMASUITE, jinsi ambavyo tunaweza kusajili bidhaa na huduma kwenye mfumo wa EMASUITE, kwenye mfumo wa EMASUITE. Sasa ili uweze kusajili bidhaa na huduma kwenye mfumo, cha kwanza kabisa ni lazima uwe, kwa sababu tayari ni bidhaa, lazima ziwe na mahali pa kuhifadhiwa. Kwa cha kwanza kabisa ambacho utakachoanza nacho ni kutengeneza store kwa ajili ya kuhifadhi bidhaa zako, kutengeneza store kwa ajili ya kuhifadhi bidhaa zako. Kwa ukifungua ukiwa umelogin kwenye mfumo wa EMASUITE, kushoto kuna menu inaitwa Store. Ukikliki itafunguka hii window na kulia itakuwa ina listi hizo store zako, lakini hapa unaweza ukasajili store yako. Store yangu naita ni Yombo Madukani. Hii ndio store yangu ya kwanza, sawa. Sio store kubwa, ni store ndogo, sawa. Lakini kila unaposajili store ili wafanyakazi wako uliowasajili pale mwanzoni waweze kuuza na kununua, ni lazima uwaweke kama mameneja wa hiyo store, wa hiyo store husika. Ni lazima uwaweke kama mameneja wa hiyo store husika. Kwa hapa utakuja utamwadi huyo kama manager, na huyo ndiye atakayeenda kusimama kama shopkeeper kwenye hiyo store husika, kwenye hiyo store husika. Lakini unaweza ukaadi manager muda wowote unaotaka. Kama unataka kuadi manager mwingine unaweza ukaadi manager mwingine. Ngoja na mimi nijiweke kama manager, then ni add store yangu, ni add store yangu. Kwa hilo ni jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa ufanye wakati unapotaka kusajili bidhaa. Kwa hiyo unaweza ukaadi store nyingine, labda hii store ni hii hapa tuinaita ni Tegeta, HQ. Haya ndio makao yangu makuu. Basi hii store yangu nitaita ni main store, lakini pia nitaadi mameneja wa Tegeta. Wa kwanza ni Halima na wa pili ni mimi mwenyewe ambaye nina biashara, na mimi najiadi kama manager kwenye store zangu zote, ili niweze kuona ripoti ya store zote, lakini pia niweze kuuza na kununua kwenye store yoyote ambayo nayoitaka. Yeah. Kwa baada ya kuadd store sasa ndio unakuja kusajili bidhaa. Unakuja kusajili bidhaa. Kusajili bidhaa utakuja kwenye menu ya post, then unaenda kwenye purchase, utakutana na item inaitwa manage, menu inaitwa manage item. Kama bidhaa zako ni nyingi unazo kwenye Excel, basi unaweza ukaimport kwa kupitia hii menu ya import, lakini pia kama ni moja moja unaweza ukazi add moja moja. Cha kwanza aina ya bidhaa unaodili nayo, cha pili jina lake, ngoja niite ni Pepsi take away. Hii ndio bidhaa yangu. Kingine ni kwamba hiyo bidhaa yako kama ina barcode unaweza ukasema ina barcode au haina hiyo bidhaa yako. Kama inayo basi uta select yes, then una select ni barcode au ni QR code, na unaweza ukaskani kupata hiyo barcode yako. Lakini ukisema ni no, maana yake unaenda kuingiza moja kwa moja, sawa. Unaenda kuingiza moja kwa moja. Kingine ni bei ya manunuzi. Ngoja mimi niseme tunainunua shilingi 800 na tunaiuza shilingi 1,000. Category kama unazo unaweza ukaadi, kama hauna unaachana nazo. Tuassume kwamba haina tax. Unit yake inapimwa kwa piece. Kama kuna description yoyote unaweza ukaiongeza. Kwa hapo utakuwa umemaliza kusajili bidhaa yako. Unaweza ukasajili bidhaa nyingine, ukachagua labda ni service. Tofauti ya service na inventory, service hatuangalii balance wakati tunaponunua au kuuza, lakini tunakuwa tunaangalia tu jina, maana hii ni consultants, sawa. Cost price tuassume ni 10,000, lakini inaweza ikabadilika. Sorry, cost, kwa sababu ni consultants haina cost price. Sales price na assume ni 10,000, lakini unaweza ukaibadilisha wakati unapokuwa una issue invoice.
Kama ina tax unasema, kama haina unaachana nayo. Hii tunaweza tukaita ni loti. Then ukishamaliza unasajili bidhaa yako. Kwa utasajili nyingine na nyingine na nyingine kwa kadiri unavyoweza kuendana na idadi ya bidhaa ulizonazo. Kwa mfano hii ni milk Azam. Ni milk Azam. Cost price yake ni 1500 na tunaiuza 1800. Umeona? Kama ina tax unasema no tax. Unit yake tunaweza tukasema ni piece. Kishamaliza tukasave bidhaa yetu. Kwa hiyo hivyo ndo ambavyo mfumo wa EMASUITE unaweza ukatumika kuhakikisha kwamba umesajili bidhaa zako zote kabla ya zoezi la kununua na kuuza halijaanza kufanya